Muulize, uliwezaje kukua board member Kieni Dairy? Ni nini ulifanya? Si ndio? Na kuna wengine pia wanafanya mambo mengi kuwawezesha kukuwa na sauti, wanaweza ku make decision, wako na access ya resources. So you will hear about what we are doing with the Village Saving and Lending Associations as 2SCALE. And you discover when you meet those VSLAs, on many occasions, above 60% are women. Ni ukweli? Ni akina nani hapa wako kwa VSLA? Let me see your hand up if you are a member of a VSLA or what is called SILC or what is called table banking. Let me see hands up. You can see there are so many of them here. So what we are doing, we understand that women have obstacles to access finance, and mainly the mainstream financial institutions would shy away from lending to women because they don't probably have collateral to take loans. A requirement for loan disbursement often is collateral. But you discover that in the VSLAs, women are able to bring in, to pool their resources, as small as they are, the amounts, and they can save a lot of money that will enable them to improve the quality of life at home and even to invest in businesses and in agriculture. And we are proud to be associated with so many VSLAs, some represented here, that have also been able to invest together. They have been able to attract microfinance institutions and other institutions that are able to support their business ventures. We are happy to be associated with women who have moved from just farming for home consumption and are able to process things like soybean products that you will see later today that have already been accredited by KEBS for the market. So we move with these women every step of the way to enable them to get the skills, the accreditation, and the services they need to open up their businesses and be able to do business. 2SCALE also focuses on women-owned businesses. And today you'll meet a number of them that we have worked with to identify the challenges they have and to unlock those bottlenecks for them to be able to advance in business. All this is in the spirit of our theme this year, that when we invest in women, we are able to accelerate development, we are able to accelerate progress, and to be a catalyst for them to move to the next level. We know very well that women, as opposed to men, they have that ability to network, to grow friendships, to do business, to grow things that were tiny from the beginning. I'm not doubting that men can do that, but I believe that women are much more endowed in that capability. And you'll see, they say behind every successful man there is a what? There is a woman. Ni kweli? Now, even if you go back to your families, you realize that the woman in the house is very, very critical. Ni ukweli? The men in this hall know that if your wife goes for a journey for 2 days, lazima umuulize, utaacha chakula ya kutosha? Watoto wanavaanga nini asubuhi wakiamka? Na huyu mtoto anakulanga nini? Na huyu kwani hakuli? That is when you discover, I don't know a lot about my house. Is it true? You have to keep calling. And what is happening here? Who goes to school in which uniform on which day? Is that true? That the women help us get better organized, and that applies even when you are talking about businesses. All right? So we know that together, the man and the woman we are able to make progress even much better. And therefore, we want to strengthen the woman, but not leaving the men behind. Our programs do not focus only on women, but we believe in the synergy of working between both genders to make progress. So today, we are here to learn what is working, to learn what is working in other places that we can also learn together and accelerate our ability to implement. And we want to take special cognizant of the fact that when we work in partnership, we can go further. So when we work in partnership between men and women, we can make bigger strides. And therefore, we are not leaving any gender behind. When organizations work together, Hand in Hand, International, East Africa, UN Women, the 2SCALE program, we believe that this is a start of something that is going far ahead. And so we are proud to be able to bring these partners on board, and we hope that this is a start of something big. And so I want to welcome all of you and wish all of you a very great day to learn, to interact, and to ask questions, and also to take something home with you. So karibuni sana, and wishing you the very best. Thank you.
Thank you, Patrick. My takeaway home, we are not leaving anyone behind. Si ndio? And there's power in partnership. Nimeshaanza kusoma. Mimi mkiniuliza maswali, niko sawa. Si ndio? Phyllis, please.
Habari zenyu? Tuko salama? Wamama mpo? Wamama mpo? Nyinyi hamjakunywa breakfast. Eh? Wamama mpo? Hamusikiki bado. Wamama mpo? Wazee halo? Ona wazee hawajibu. Na tumewapigia makofi tukianza. Eh, wazee halo? Ah, wako. So, kwa majina ninaitwa Wanjiru Phyllis. Ninafanya kazi na shirika la Hand in Hand Eastern Africa. Na kazi yetu, nianze na kazi yetu ile kubwa. Kazi yetu kama Hand in Hand Eastern Africa ni kuwezesha watu kutoka kwa umaskini. So how do we alleviate poverty as Hand in Hand? We alleviate poverty as Hand in Hand through the facilitations and trainings that we take to the communities zenye tuna operate. Currently as Hand in Hand, Eastern Africa that is, we have 27 offices where we are reaching about 34 counties. Zinatupeleka kwa hizo counties zote. But within hizo project zote zenye tuko nazo, kazi yetu moja, nimesema ni kufanya nini? Kufanya nini? Ku alleviate poverty, si ndio? Yes, ku alleviate poverty. Na hii kazi tunafanya kwa kupea watu masomo yenye wanahitaji. Na venye nimesikia Lilian hapo amesema hatuachi mtu nyuma. Pia sisi hatuachi watu nyuma. Tunafanya kazi na wamama, wazee na youth kwa vikundi haswa. Hapo ndio tunawafikia na masomo yetu yenye tunawapea. Hii masomo tena inafaa kuwasaidia waweze wakatengeneza biashara. Saa hizi kwa economy yenye tuko, ukiambia mtu akutafutie kazi, kazi zinapatikana? Eh? Alafu sababu most of us tuko pale mashinani, tuko pale kwa communities pale ndani. Kazi ile kubwa yenye tunafanya ni gani haswa?
What are we doing exactly? Unfortunately, by default, I'm a facilitator, so I ask very many questions. But kazi yenye sana utapata pale mashinani ni ya ukulima, na hiyo ndio imewaleta pia hapa sana, si ndio? Na tumeona over time, women are getting more and more involved in agriculture. And what we are trying to do is to bring everyone on the table so that everyone apate chance ya kufanya kazi yake with fairness. Aweze kuaccess resources. Ile resource na ile masomo yenye mzee anaweza pata kwa mambo ya ukulima. Pia mama tunampea ile chance ya kupata the same same masomo, si ndio? Lakini pia tunaelewa hapa na hapo kuna mambo yenye bado lazima tuongelelee. Mambo ya pale nyumbani, hata tukifunza mambo ya agriculture, kuna mambo ingine lazima tukaangalia community inaongea hivi, inasema hivi. So our trainings, isipokuwa kuhusu wamama, pia tunajaribu kuleta wazee. So leo nikiona wazee kwa hii kikao ninafurahia sababu wazee wako part ya community na hakuna community inaweza fanya kazi bila nani? Bila mzee. Si ni kweli? Yes, so tukisomesha wamama pia, wazee ni lazima pia tuwalete kwa ile meza tukaweza kuwasomesha pia. So Hand in Hand, kwa masomo yetu utatupata kwa field sana, utatupata sisi tunaenda kwa mashinani kufunza wale wamama na wale wazee. So hatuitani mikutano nyingi huku, tunaenda pale penye mikutano ya vikundi iko. And we are saying, as businesses are being created, we also want to see the growth. We want to see the level of incomes that will increase. We want in such an economy that is happening, if you are earning $2, if you are earning 200 shillings in a day, we want to see that increase to an amount that you can earn even 500 shillings to 1,000 shillings at least in a day. Through the work, ama through ile kazi yenye unafanya pale nyumbani, through ile kazi yenye wewe kama mama ama pale mzee pale kwa community umeweza kujishikia na ukaenda kila siku, hiyo kazi ya kila siku ndio tunataka ikupe mapato. Tuko pamoja? Na kama Hand in Hand tunafurahia sana kuwa kwa part ya hii event ya leo, sababu tunasema hii ni platform moja inasaidia watu wakapatana, watu waweze kuongea pamoja, watu waweze kujua pia yenye unafanya. Watu wa Laikipia najua wako hapa, wakulima wa Laikipia, kazi yenye unafanya pale Laikipia, kuna mwingine anaifanya Busia, kuna mwingine anaifanya mahali pengine. So ni ideas gani mtaweza kushare, mkaweza kupata, wa Busia peleke kwao, wa Laikipia peleke kwao, na watu waweze kusonga mbele, watu waweze kusonga mbele. So kwa leo sitakuwa na mengi sana kuhusu tu Hand in Hand. I think wakati tutakuwa tunapata kujuana, hata wakulima wenyewe watawaambia kazi yenye sisi wenyewe tunaweza kufanya na area zenye tuko tutapatana. So asanteni sana na karibuni sana kwa event ya leo. Asante.
Habari zenyu? Good morning tena. Kwa kwanza nataka kuwashukuru nyi wote kwa kuja hapa leo. Na ili hii event iweze kufanyika vizuri, I think your presence ndio imefanya tuweze kukutana leo. Na kwa majina naitwa Moses Mureithi, nafanya na shirika ya United Nations Women. Na kwa hiyo ni ufupi yake, kwa urefu ni United Nations Women, United Nations Entity for Gender Equality na Women Empowerment. Na I'm sure kwa wengi wenyu mmesikia mambo ya United Nations, lakini pengine hamjapata kusikia mambo ya UN Women. Na UN Women kazi yake, kama vile jina yake imesema, ni mambo ya kuangazia mahitaji ya wanawake na mambo ya gender equality. Na kwa leo nataka kushukuru sana hii partnership tumeweza kupata na 2SCALE na vikundi tofauti tofauti zimekuja hapa leo. Na naweza taka kuangazia pale tulianzia kuangalia mambo ya leo. Kwa kila mwaka kuna siku ya tarehe ya 8th March wakati tuna celebrate International Women's Day. Na every year katika UN Women and other agencies na support wanawake, we try and celebrate zile nguvu na kazi wanawake wanafanya. Na hii mwaka tulikuwa tunaangazia mambo ya Accelerate, invest in women to accelerate progress, ndio? So that ile kazi tunafanya pia na mashirika tofauti tofauti tunaweza fikishia wamama ile uwezo ama kubuild capacity so that waweze kuendeleza maendeleo, kwa sababu hatuwezi endeleza maendeleo ikiwa nusu ya wale wako kwa hii community hatuendelezi pamoja. Kwa hivyo kwa hii mwaka tulianzia celebrations kutoka 8th, actually 7th March. On 7th March tulianzia celebration huku Kenya na across the world. Kuna kitu tunaita Ring the Bell. Na Ring the Bell inafanyikanga kwa stock exchanges. Last year tulifanya around 43 stock exchanges across the world. Na kwa hiyo mkutano ni ile kuangazia zile kampuni katika stock exchange. I'm sure umesikia mambo ya Nairobi Stock Exchange, but pia in other countries kuna stock exchange. Tunaangalia zile kampuni zina support wanawake kuendelea mbele, na tunaangazia zile vitu zinaweza saidia wamama na wasichana waweze kuendelea. Na kutoka hapo tarehe ya 8th March tulikuwa na celebration katika UN Women Kenya. Tuliweza kucelebrate the national event pamoja na serikali ya Kenya na the national government and the county governments. The national event ilifanyika Meru. Sorry, Embu, sorry, Embu town. And then pia tulikuwa na event ilifanyika katika kaunti tatu tunafanya kazi mambo ya women economic empowerment. Hiyo ni katika kaunti ya Laikipia, West Pokot na Kitui. Then jana nimesema shirika ya UN Women inaangazia mambo ya women empowerment. Hata pia katika UN agencies tunajaribu kuangazia vile tunaweza support women empowerment and gender equality. Na jana kulikuwa na mkutano pale Nairobi ya ilileta UN agencies pamoja. Then leo tumekuja hapa na tunaendelea kusherehekea hii siku ya International Women's Day, na nawashukuru nyinyi wote kwa kuja hapa. Na nikiendelea nitaguzia kidogo ile kazi tunafanya kwa sasa na inapelekana na hii Invest in Women and Accelerate Progress. Kwa sasa katika UN Women Kenya Country Office tuna support project inaitwa Women Economic Empowerment through Climate Smart Agriculture. Na hii project imefundiwa na Korea International Cooperation Agency na inafanyika katika kaunti tatu: West Pokot, Kitui na Laikipia. Najua kuna representation ya Laikipia, na pengine tukiendelea na hii partnership na 2SCALE tutaweza kuleta hizo kaunti zingine pamoja. Na pia kwa hii project tunaangazia mambo kuhusu ukulima wa climate smart agriculture, na pia tunashirikiana na serikali kwa kuangazia policies zile zinaweza saidia wamama kuendelea mbele na community kuendelea mbele. Last year tulisaidiana na counties kutengeneza the CIDP 3. Hapa Laikipia nilikuwa nimeungana na pia na hii shirika ya Hand in Hand, tukaungana pamoja tukasaidia kuangazia mahitaji ya wamama katika ile County Integrated Development Plan ya Laikipia. Na hii plan ni ya miaka 5. Na among the partners tulishikana nao pia tulikuwa na akina SNV, na tukaweza kuangazia mahitaji ya akina wamama so that wakati tunasema invest in women pia hata serikali inatunga mkono, si ndio? Na tukiendelea mbele, najua leo tumekuja pamoja na 2SCALE na the other organizations kuanzia hii learning event, lakini pia hata tukiendelea mbele we have hopes tutaweza kuorganize other meetings za kuweza kuunganisha watu pamoja. Na kwa ufupi hiyo nimejaribu kuangazia just ile kazi tunafanya, na nawatakia siku njema. Asanteni.
Thank you, Moses. Moses, yes. Esther, we ready? Okay, tumesema hii ni event ya pili ya Women Learning Event. We want to see where we are coming from. I need help. I need some help here. The men, now is the time. Now is the time. You see the power of men? Can you appreciate them at least? Eh? We can't do without them. Asanteni sana. So we want to draw inspiration about the last year's event. Tuone kwenye tulikuwa last year and see what we can do better leo. Si ndio? So this is the event we had last year, so we want to draw an inspiration from it.
I'm Lilian Zilani. I work in 2SCALE as Gender and Women Economic Empowerment Consultant in Kenya. The event is Women Learning Event, themed Uniting Minds, Inspiring Change, which was in Wambugu Farm, ATC in Nyeri County. The overall idea about the event was to bring together women and men from different regions in Kenya to have a platform to learn and share knowledge from each other. What is it that they are doing that other regions are not doing, and what is it that they can be able to learn from each other to be able to initiate change in how they do their businesses as farmers and entrepreneurs in agriculture?
The reason we hosted this event is to bring women from the different partnerships that we work with to learn, exchange ideas, and encourage each other, challenge each other, the way to grow in terms of what they do as women, rural women in business or in agribusiness.
The rural women faces a lot of challenges as compared to the urban woman, especially whenever they are doing their businesses and trading and all that. First of all, you know, a rural woman does not own land. That is one challenge that they are facing, even as they want to venture into production and into farming. Most of them do not own lands.
Nafurahia sana kuwa na 2SCALE na Tegemeo. Kwanza Tegemeo alitupeleka kwa KALRO. KALRO wakawa wanatusaidia kwa conservation agriculture. Tukawa tunalima, hata mvua ikiwa kidogo, hiyo maji itakaa hapo kwa mtaro na itasaidia mawere yako kukua.
Ukichukua njugu, uweke kwa soya, uweke kwa millet, na bado uchanganye na cassava kidogo. Uende tu usiage na hiyo posho mill ama uweke kwa blender, you'll make a very healthy porridge.
You always have to look for opportunities, and opportunities come once. So even for us to come here today, it's an opportunity. And this opportunity will come. So take advantage of it. Don't live like there'll be another opportunity tomorrow. Si ndio? The reason why we came today, it's because 2SCALE are very good partners. For the last 5 years, we have been working together. One time I had a chance to visit Japan. And most of the successful biashara, zile ziko Japan, all the industries, zile mingi, utakuta ni kila village. In fact, in Japan, huwa wako na concept wanasema, "One village, one product." I think some of us wamesikia.
2SCALE, we have the opportunity to work with different partners in different regions. And given that we have been able to be on the ground to know who is doing well and who is not doing well, and having to know this will be the right person to share the experiences.
Tuna embrace soya kwa sababu ya uzuri wake na ile unique ambayo iko nayo, uniqueness. Katika huo ukulima wangu, katika wale wakulima, katikati yao kuna lead farmers. Ninawatumia hao kwa kulima na pia kwa uongozi wa wakulima wenzao.
Sisi tunafanya na wale ambao wako kule chini chini kabisa, the vulnerable, wale ambao hawana chochote.
One of the things nimesoma hapa siku ya leo ni kwamba serikali iko na nafasi mingi, lakini utazipata tu kama umejipanga. Tunaelewa watu wetu? You have to be organized to be able to reach government opportunities. One of the things I have also learned is that there is power in partnerships. Nimesikia mmetaja KALRO, mmetaja Tegemeo, mmetaja ADS. That is power in partnership. Tumefika mahali mmefika kwa sababu ya partnership.
We understand that women go through so many challenges when they are doing their business and through the entrepreneurial journey. Kama hauna biashara, you have not registered your business, there is a very big opportunity.
Something very new in Kenya, and women learning from each other and even starting something which has never been there or something which is not embraced, of bringing women together to learn from each other. It is not just about talking to them every time. Can they be on the sitting at the table for them to tell us what it is they feel? They are the people in agriculture doing the actual work in the rural areas. They are the right people to tell us this is not working,
this is working, these are the challenges, these are not the challenges.
As the development partners supporting them, how can we be able to come on board to assist them in what the actual challenge on ground is? 2SCALE has started this. Can we have next year someone else taking the lead? Even the government seeing the need of these conversations, even in future, we can have a knowledge sharing platform, a platform where we can always see where we started and what are the steps, what has happened in this year, what have we been able to achieve, then what can we be able to take it up from the next year to move forward. So the aspect is replication, more stakeholders, more knowledge sharing forums, more women speaking. Now, can we take the backseat of the development actors and let the women lead the conversation instead?
Nasikika? Okay, good. Asanteni sana. Thank you, Esther, for that. Tumesema, let the women, let the actors take the front seat, si ndio? And this is what we are doing today. How are we going to do now? What happened?
There's an issue with the power.
Is there power?
Yes, there's power, but one of the
Okay. Then we are about to do that game.
Not
Good. Someone from last year's event. Sawa. As we wait for that to be sorted. Nani alikuwa hapa last year? With a short career, I know you are here. Naomi, you are here. Winfred. Unaweza kuja utuambie what was your experience last year? Event ya last year ilikuchange aje? What was the difference as we wait they sort the power issue? Winfred. Na pia Naomi atakuja. So we'll have the two of you. Uko na sauti, unaweza simama hapa tu katikati tukusikie sisi wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mahala hapa. Last year tulikuwa kule Nyeri. Nilijifundisha mengi. Kitu cha kwanza sikuwa naenda nje, kulala nje, lakini ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kulala nje. Mimi sijawahi lala nje, lakini hili shirika limefanya nimelala nje. Mzee wangu hakuwa anataka nitoke. Hata nikienda places tunaambatana na yeye. Lakini nashukuru katika hili shirika la 2SCALE na Nyapon. Sisi ni wale wamama tunakaa nyumbani tu, kazi yetu ni kuchunga ng'ombe, kulima na biashara ya nyumbani. Mengine ni mzee anawajibika. Lakini napenda kuwashukuru hawa wote na hii mashirika yote ambayo imetushikilia mkononi. Kazi yetu tulikuwa tunaamka saa 9 na ndume kulima, lakini tulipopata mafundisho, saa hii ni tractor inaingia kwa shamba inalima. Tupige makofi kwa hilo. La pili, sikuwa najua ya kwamba mwanamke anafanya biashara na ni biashara yangu, ninauza, napata pesa yangu mwenyewe na save kwa kikundi. Nashukuru kwa 2SCALE tuletea VSLA. Hatukuwa tunajua VSLA ni nini, lakini tumefundishwa. Ukifanya biashara yako, kale ka profit unapata, unaenda una save pale. Tunapo save pale, halafu tunakopa, tunaendesha biashara, tunaongezea stock, inaenda juu. Na ile stock ikishaendelea, halafu tunarudisha faida. Tukishamaliza mfano tunafanya, tunakaa Miezi 6. Tunakaa vikao 30, tuna save. Alafu baada ya kufanya saving, tunakopesana, tunarudisha hizo pesa, alafu tunagawa. Tunapogawa zile pesa, tunapata faida kubwa. Juu mara ya kwanza tulikuwa Kenya Women. Kenya Women ilitufundisha mengi, mazuri na mabaya, lakini ni kupanua mawazo. Ile faida yenye tulikuwa tunaweka Kenya Women, saa hii tunapata sisi wenyewe. Ndio maana umeona hata nimeng'ara kwa ajili ya vikundi. Haya, lingine, tukiingia kwa hii nini, 2SCALE mtama. Mtama, kama mimi, mwili yangu ni mnene. Nilikuwa mara kwa mara ninanunua syrup ya kuosha damu yangu. Lakini nilipofundishwa ya kwamba hii mtama nikitengeneza majani, natengeneza naye chai, inaosha damu yangu. Mara kwa mara nilikuwa naenda hospitali, lakini siku hizi mimi ni shujaa. Tangu tukutane Nyeri, sijawahi ona hospitali tena. Hata sijawahi meza Panadol. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na lingine, kilimo ni kitu kizuri na biashara ni kitu kizuri, na kushirikiana na hii mashirika imefanya nimejenga nyumba. Nilikuwa na nyumba ya mchanga, lakini nilipopata mafundisho ya kutosha, nilichukua mkopo, nimejenga nyumba, nimesimamisha. Mume wangu amesema kwamba hata mimi niko na milionea katika boma langu kwa ajili ya vikundi. Ningependa kuambia ya kwamba tushikane kama mihogo. Sijapata mtu wa kununua mihogo. Maana kitambo tulikuwa tunakatakata mihogo na panga, lakini sasa hivi tumepata mashini ya kutengeneza hata tani 1 kwa siku. Ningependa kushukuru Nyaponi kwa kutusaidia. Mashini tumepata through Nyaponi, pia tumepata tractor through Nyaponi ya kulima. Maana sisi tulikuwa kazi yetu hakuna kulala. Mimi kazi ya mihogo natengeneza hata saa 6 ndio naingia kulala. Nalala saa 6, saa 7, saa 8 naanza kujiandaa, saa 9 kamili naingia shambani. Ningependa kuwashukuru, nisiwachokeshe, lakini nimesikia shirika hili la soya beans. Nataka hata mimi Migori County nijulikane na soya beans pamoja na mtama.
Asante nao, nataka kukatishia hapo, tuko na siku mzima.
Mbarikiwe.
Asante. Winfred, nakuuliza swali unanijibu. Ulikuwa kwa event ya Women's Learning Event in Nyeri?
Yes, I was.
Tuambie ilikuwa aje?
Yeah, jina yangu ni Winfred Mwendo Muthengi. As you've asked me, the event was very good. Ilikuwa na, we interacted with different people from different countries.
Panda hapo juu tukuone vizuri. Hatukuoni. Juu tena kidogo tu. One step. Just one. Good.
Yeah, as I've said, we met with different ladies from different counties. We interacted. Ilikuwa sawa. Yeah. Very empowering.
Ni nini imebadilika kutoka uende Nyeri na urudi pale nyumbani?
Okay. Aya, kwangu, nilikuwa nimejifunga kwa white collar job ama kwa hiyo kazi. You know, youth wanapenda ile, yani sasa nitajanisha hiyo kazi. Haya, hello. Haya, we as youth tunapenda kutajanishwa na hizo kazi eti hiyo kazi yenye anafanya, yeye ni secretary, sijui yeye ni nani. But now, yes, nilikuwa nimefanya plant mechanic, plant operator, bado mi ni driver, but no work. So vile mi nilienda huko, nashukuru 2SCALE, but pia nawashukuru sana Madam Elizabeth, juu nilienda huko. And then nikajiuliza, it's okay, I'm waiting for a job. Kazi itakuja initafute. Kumbe hii njugu yetu yenye tunauza 1 kg 250 ama at times 180, naweza ibadilisha na ipate 2000. Hello? Mnauliza 2000 aje? Peanut butter, super inatoka pesa ngapi?
Hello? 750. Peanut butter ni how much? Oh, hamkulangi? Hey, you hamkuli peanut butter? Mnakula?
Umepata customers.
Nimepata. Haya, sasa nikaona hiyo mkebe moja unaweza ukitoa, tuseme inaweza toka hiyo 1 kg inaweza toka
Kwani hamjafurahi? Hamjafurahi? Kuna energizer kwa nini? Kwa room? Hakuna energizer, hakuna. Kila mtu amke juu. Okay, asante sana Winfred. At least tumeamka kama tuka tumestress, si ndio? Thank you so much. We wanted to know what happened. What is the impact of last year's event? Is there a change happening? The next speaker is a dairy farmer, mkulima wa dairy. Na atakuwa akitupea experience yake yeye kama mama katika ukulima wa dairy na ni jinsi gani alijipata kuwa director katika cooperative MDU, si ndio? How are women taking up leadership roles in the cooperatives in dairy? Welcome so much, Edith Mwirigi. Feel free kutumia lugha yoyote, Kiswahili, Kizungu, ongea na hawa kina mama. A word of applause for Edith.
Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nisalimie hewani. Bwana Yesu asifiwe. I'm Edith Nkatha Mwirigi. I'm a farmer. I'm also the director kwa Meru Dairy Union and the honorary secretary wa board ya union. Na niko hapa kuongea kuhusu ukulima wa ng'ombe, na nitaanza tu ni story yangu venye nilianza. Kwanza nilisoma kama wasichana wale wengine, nikasoma, nikafanya accounts, nikarudi nyumbani, nikafanya na kampuni. Huko ndiko nilikutana na bwanangu Mr. Mwirigi, tukaoana. Kutoka hapo nikaenda nikaona hii kazi ya biashara. Nikaenda kwa kazi ya biashara, nikauza viatu ya Bata, nilikuwa na duka kubwa, mpaka nikapewa zawadi na Bata, nikaletewa kioski kwa vile nimeuza viatu sana. Nikaendelea na hiyo, kutoka hapo nikaingia kwa ukulima, French beans, nikalima miaka mingi. Pia nikaendelea na hiyo na biashara. So later, nilikuwa na hiyo passion ya ukulima wa ng'ombe juu nyumbani kwetu. Nakumbuka niliona wazazi wangu wakiwa na ng'ombe. So I had the passion ya kulisha ng'ombe na nilipenda sana mambo ya ng'ombe. Lakini wakati niliolewa nilikuta my father-in-law alikuwa na shamba kubwa, alikuwa analisha ng'ombe. So nikimwambia nataka kuweka ng'ombe ananiambia hapana. Mama, hapana, hapa ng'ombe yako haitatoshea hapa. Labda uende uweke, ujenge huko mbali. Juu theme yake ama the aim alikuwa anaona nikiweka ng'ombe hapa, si tutabishana juu ya majani. So nikakaa, with the time, nikaenda nikaona hapana, hii lazima nilime ng'ombe.
Nikaamua mimi ni Mkristo na nimeokoka. Nikaenda na nikaomba. Nikamwambia Mungu, nataka jambo moja. Mimi nataka kuwa mkulima kama wale wamama wengine na nataka kupata pesa ya maziwa. So I had to fast. Nikaenda nikaomba, nikamwambia Mungu, nataka kulisha ng'ombe, sitaki kujua utatumia staili gani, lakini kile kitu nataka, nimekuja kukuambia Mungu leo nataka ng'ombe na nataka kuuza maziwa. So that is where I started. Within a very short time, within 1 month, my father-in-law called me akaniambia, "Mama, naona unapenda kulima sana na ninaona unapenda ng'ombe sana, so nitakupea hii ng'ombe uanze nayo." Hello. So akanipea blessing na akaniambia, "Nimekubariki na mimi kutoka leo sitashughulika na ng'ombe." Alinipea ndama moja na ng'ombe kubwa, akaniambia, "Ningependa uanze hapa na ufanye hii kazi ya ng'ombe nione." So I started from there, nikaanza kulisha ng'ombe na nikaongeza maziwa ile alikuwa anapata kwa hizo ng'ombe, mimi niliongeza. Akaniambia, "Na kweli naona wewe uko na baraka kwa ng'ombe na nimekubariki na utaenda mbali." Bwana Yesu asifiwe. So hatukung'ang'ana, we never fought. Tulikubaliana tu na nikaingia kwa ng'ombe from 2011, nikaanza kulisha ng'ombe, lakini sio seriously sana. 2013 wakati tulienda kwa uchaguzi kwa society yetu, hao wamama wengine na wazee wa kutoka kijiji chetu wakaniambia, "Wewe tunaona wewe ndio uko na tumaziwa twingi kuliko sisi." By then our society yenye nilichaguliwa, Buuri Dairy, ilikuwa na maziwa ya lita 400. So wakaniambia, "Wewe tunaona wewe kwa area yetu ndio uko na tumaziwa twingi, wacha tukuchague juu kuna electoral area." So in our electoral area wakanichagua nikiwa kiongozi wao, juu hapo mbeleni nilikuwa kiongozi kwa kanisa kwao na tukafanya kazi mzuri ya Mungu. So wakaona ni vema wanichague. Nilikuwa hata nakataa, they were pushing me. Wakaniambia, "We enda utuongoze, enda utuwakilishe." Sasa nilikuwa nashangaa, unachaguliwa kwa society ambayo iko na maziwa 400 na by then tulikuwa tunakaa miezi 2 bila kulipwa. Sasa nitaenda kufanya nini? So wakanichagua 2013 nikiwa honorary secretary kwa society yetu, na we started from there. With the time tukaenda kwa wakulima, tukawaongelesha tuongezeni maziwa. By then wengi walikuwa wanauza maziwa kwa broker. So wakasikia kidogo kidogo, wakatuletea maziwa, tukaweza kumanage the society. That 2013 Meru Dairy, kuna kuanga na delegates. Wakaniita nikachaguliwa kama delegate. So wakanituma kama delegate wao, one of the delegates, nikaenda nikiwa delegate. Wakati nilienda huko, nikakuta kuna kiti ambayo imewakilisha area Buuri. Kwangu natoka Buuri, eneo ya Buuri, so tulikuwa tunaunganishwa Buuri na North Imenti. So nikakuta kuna kiti that time, kuna election ilikuwa ifanyike, na mwenye nilikuwa naenda kupingana naye alikuwa the vice chairman wa union, na mimi sasa ni msichana tu, very young. Juu that time I was younger than now. 10 years from now, si ni mingi? So I was a bit young. Akauliza, na alienda akauliza chairman wetu walikutana, akamuuliza, "Haka kamsichana ndiko umeleta hapa kwa dairy?" Akamwambia, "Huyo ndiye nimeona atawakilisha Buuri vizuri." So nikaenda huko, tukang'ang'ana, I was supported na wale wazee nilikuta huko wakanisupport, hata the CEO and the chairman pia waliona there was something in me because I met, they were arguing. The first day in my to be a delegate, the first meeting nilikuta wana Nikamwambia, "Nimeona wengine wako nayo huko, wacha wakuje hapa tuwaachie viti." So wakati nilisema hivyo, wakaona na kweli ikapita. So si kazi, kila mtu anaenda kutafuta maziwa. So when election ilikuja ya delegate, ya board ya directors, nikachaguliwa kama mwakilishi. Haikuwa, it was not easy. It was not easy. Lakini I had the support na pia Mungu akanipea nafasi ya kuongoza. So from 2013 nimekuwa board member ama director kwa Meru Dairy Union. That time tukaendelea, tumefanya mambo mengi. Sasa kile kitu nataka kuwaambia, maziwa ndio imenifanya niwe hapo.
So nilienda nikachukua ukulima ikiwa biashara. Nikaacha ile kazi nilikuwa nafanya, nimefanya adult education for some time, for more than 5 years. Pia nikaona haileti shangwe, hainiletei ile pesa nataka. Hiyo kazi nilikuwa nafanya ya accounts, hiyo biashara yote nikaweka kando. Siku moja nilienda, nilikuwa na duka kubwa sana, nikaketi hapo. Unajua kwa duka mara mingi watu wananunua asubuhi na jioni, si ndio? Wakitoka wakienda kazi, si watakuja kununua saa ngapi? Si ni hayo masaa? Nikaenda nikaketi hapo mchana, nikauliza, saa hii naketi hapa nangoja watu wafanye kazi zao warudi kuja kununua, ningekuwa nimebeba mizigo ngapi nitengeneze maziwa? So kutoka hapo nikajiweka mkutano na nikasema nitafanya kazi ya ng'ombe peke yake. So nikarudi nyumbani, nikaanza kuongeza ng'ombe, nikaongeza ng'ombe, ili maziwa kidogo nilikuwa nauza, naenda napata ka loan kwa vikundi. By then nilikuwa kwa kikundi ya Equity, tulikuwa tumeform, nikanunua ng'ombe, nikaenda kwa sacco, hii maziwa kidogo, nikapewa loan, nikanunua ng'ombe, nikaendelea kujijenga. Na kupitia masomo ambayo nimesomeshwa na the union, kwa kupitia hawa partners, nimesoma na nikaona ng'ombe inaweza kupeleka mbali. Ng'ombe imenipeleka mbali. Kwa sasa mimi ni mkulima na ninajivunia kuwa mkulima na I'm proud to be a woman. Bwana Yesu asifiwe. Juu mara nyingine wakina mama unakaa hapo unasema, "Hapana, wacha tukae hivi, wacha tukae hivi." Kwa ukulima nilianza kama saa hii tukihesabu mahesabu nakamua 180 liters. Hiyo pesa ukimultiply by 30 times 50 utaona napata pesa ngapi. Hiyo pesa gawanya mara mbili ama ugawanye hata mara tatu, bado niko na, na nimejiajiri mshahara wa more than 100,000 kwa miaka mingi. Na kile nimekuja kuambia, na kile kinatupoteza sana, unataka kufanya hii, unataka kulimalima kidogo, unataka kulimalima hii, unataka hii, unapotelea katikati. Kama ni ng'ombe, enda ulishe ng'ombe na uuze maziwa, huyo mwingine wacha alime njugu, huyo mwingine wacha afanye biashara. Hello? Are we talking? So ningeomba, niko hapa kuambia ukulima wa ng'ombe uko na pesa. Na sio pesa kidogo, ni pesa juu hii ukulima wa ng'ombe unajipimia. My husband is a civil servant. Na amenijoin mpaka saa hii amekuja akaniambia, mbeleni hata nilikuwa nakodisha mashamba nje, juu anaona ni kama anapoteza. Kwetu tunalima viazi, tunalima ngano, na anaona kupanda hizi vitu ni kama iko na pesa zaidi. Lakini last year alikuja kuniambia, "Mama, hii kazi ya ng'ombe nimeona kweli ndio the main source of money." Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia, "Kutoka leo hii shamba ya nyumbani sitalima chochote. Nimekuachia ulime ng'ombe na uendelee na ng'ombe." Kuna shamba ingine tuko nayo mahali, na mimi nikaona, kwa hiyo nikamwambia, "Chukua ng'ombe zingine," tukapeleka huko. Hata yeye akue mkulima mahali wa ng'ombe. Hello? Na wamama, wacha niwaambieni, you can never prosper without the support of a man. Asubuhi ndio alikuwa, jioni ni wakati nimwambia I'm coming here to share, akaniambia, "Na ukumbuke, behind every successful woman, there is a very tireless man behind." Hello? So lazima tuungane na wao, tusaidiane. Juu ukienda kuteta na kusema ni kweli niko na pesa, juu hii pesa si naweza ringa nayo. Lakini kesho ukiambiwa hii ng'ombe sitaki kuiona hapa, utaenda nayo wapi? Mi sina title, lakini shamba ni yangu. Juu mimi ndio nalima, pesa inaingia kwa akaunti yangu, nampea tu ile nataka. Hiyo ingine namwambia nimepangia. So wamama, nimekuja kuambia wacha kukaa nyumbani tu ndee, sababu uliolewa useme hauwezi fanya chochote. Najua kuna wamama wengine, unaona kama kazi ya ukulima wa ng'ombe ni ngumu, si ngumu. Hata kazi ya saruni ni ngumu sana. Si huyo mtu wa saruni anasimama asubuhi mpaka jioni? Na ule mtu anafanya kazi Nairobi, kama akina Lilian na wengine, wanaamka saa ngapi? Saa 10 ndio wasikutane na jamu, ama ni aje? Na anaenda huko na so kazi ni bora ujitie nguvu na ujiweke mkutano. Ningeomba tuende tujiweke mkutano, useme, "Nataka kulisha ng'ombe na ninataka maziwa na ninataka pesa." Juu hii ukulima mshahara ni wewe unajipimia. Hapa hupimiwi.
Ni wewe unajipimia. Nikisema kama leo nimesema last day nimesema na ni ile naomba Mungu. Namwambia Mungu, mwaka huu nimekaa kwa hii glory kwa mwaka mrefu. Nataka Mungu by the end of the year niwe na lita 300. 300,000. At the end of the day niwe napata at the end of the month 450. Sio ni pesa mingi? So ikibaki hata nikitoa 250 niseme wache iende kwa ng'ombe. 200, nani ataniajiri pesa ya mshahara wa 200 nikiwa nyumbani nalala na ninakunywa hiyo maziwa? Mbolea napeleka kwa shamba. Halo, mimi natumia silage juu wengi najua wataniuliza unalisha ng'ombe na nini? Nalisha ng'ombe na silage. Nalima mahindi na katakata yote. Mimi mahindi ya kukula nitanunua. Juu mahindi kama tukienda kununua mahindi, tuseme saa hii gunia ni 3,000. Na ile maziwa nakamua, sijui kama umehesabu ukaona nakamua pesa ngapi kila siku. So kwa nini niweke mahindi? Kwetu mahindi inafanya once per year. So kwa nini niweke mahindi kwa shamba ningoje mwaka mmoja niuze gunia moja na 3000? So nalima mahindi na katakatia ng'ombe, naweka silage kama jana kutoka Saturday mpaka jana nimekuwa na hiyo process ya kuweka silage. So ukiniona hapa nimechoka sana juu ya hiyo kazi ya kubeba mahindi, kukata na kufanya hii. Kuamka tunaamkanga mapema, tunaamka 4, tunaenda tunaoshea ng'ombe, tunapea majani, tunakamua, tunauza maziwa by 6. Tumekuwa tunamalizana na hiyo na nikakuja hapa bila kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. So wamama, I know we can do better. You can do more. Wamama tuko na uwezo. Kile tunafanya kujidunisha tu, nasema ah, mimi ni mama tu, kazi yangu ni kukaa nyumbani. Enda upata namba kwa society. Lima, uza maziwa, kuja na pesa, mgawanye ikiwa kwa mikono yako. Alo, sio useme ati ninalima, mzee ndiye mwenye shamba, ndiye anachukua pesa. Mtoto akikuja hata akikuomba hata ile pesa ya hata ile kale kanguo kandogo, wengine hatuwezi pata, si ndio? Wengine juu wewe ni mama. Nimeona wamama wengine wanajifanya hapo wazembe, ati hawataki kuchoka, waliolewa kwa kazi moja mbili. Hii haina maana siku hizi. Lazima uwe mama ambaye ako na pesa na utafute pesa yako. Hakuna mtu atakuheshimu bila pesa. Hello? Without money hata hao wanaume hawatakurespect. Lazima uwe na pesa, at least uwe uko na something. Na hata yeye akikuangalia aone you are product. Hello? So ningeomba juu saa ingine unaona watoto hata wakienda wakiwa nje, ndio niko na watoto, nimeolewa, niko na watoto. Wakiwa shule wananipigianga, "Mathe, tunataka hii." Nikauliza, "Mbona hampigii baba yenu?" Wakaniambia, "Unajua mathe akiwa na pesa hatuna haja ya kusumbua baba." Hello? Lakini anafanya roho yake, analipa fees. Lakini si unajua watoto wakiwa nje na huko shule wanapenda tupesa tupesa. So watanipigia, oh, unajua msichana wangu ananiambianga, "Mami, wewe ni sonko. Wewe ni sonko yangu. So chochote nitataka, nitapata." Lakini kama hauna, mtoto tu naita baba, haulipangi, haupei mtoto pocket money ya kutosha, mtoto anataka hii nguo, mpaka mtoto wako akikua mkubwa, juu hauna pesa, anaenda kale kanguo kamekuwa kandogo, kanamfinya mpaka ni mkubwa, lakini anafinywa na kanguo na huoni, na hata ukiona ufanye nini na huna ndoo. So mwanamke ni nini? Mwanamke ni pesa. We can do much as women, we can lead. Ningeomba mara nyingine wamama wanaogopa kwenda kubishana viti na wanaume. Enda bishana kiti ukipata, na najua watu wanaamini akina mama sana. Kwa society yangu, I'm the chairperson now. Right away, mimi ni chairperson wa Buuri Dairy. Tuko na wakulima 1500, 1500, na nikiita mkutano wangu wa farmers, wanakuja more than 850. Wanakaa hapo, wanakusikiza. Wananiambianga na mama kweli wanaweza fanya kazi. Saa hii tuko na maziwa ya 15,000 liters per day. Hello, kwa society yangu. Na kile kitu nang'ang'ana sana, nisije kuwa down the list. Niwe at least hapo juu. Kama si mimi nimeongoza, nikipitwa na mtu, I make sure next, within 2 months, nimempita. Why? You can't lead from behind. You must lead from front. Bwana Yesu asifiwe.
Naona muda wangu umeenda, na ningewaambia mmekuja hapa kusoma. Usiwe mtu wa kushangaa kila wakati. Ukienda Nyeri unashangaa, wamama wanafanya hivi. Ukikuja Meru, enda ujiweke mkutano. Hello? Ukishangaa this time wacha iwe mara ya mwisho. Ukirudi huko nyumbani enda implement. Juu without implementation 2SCALE watakupeleka Kenya yote na utarudi bila. Lakini kama utajiweka mkutano, ukipata hii kitu, make sure umeenda na umeimplement. Mungu awabariki, awatende mema, mfanye kazi ambayo iko na mafanikio. Mungu awapee neema ya kutosha. God bless you and thank you, Lilian.
Thank you, Edith. Clap for Edith. A power woman, a dairy farmer, a cooperative leader. Umeambiwa ujiite kamkutano. Usikue hai we ati we act, si ndio? Mbona mu appreciate? Aha. Okay, thank you. At this juncture, I want to call, we have a panel ya kina mama. 1, 2, 3, 4, 5. One more seat. So, tunaendelea aje? Mmeanza kusoma? Nianze kuuliza maswali just in case. Eh? Tuko sawa? Julia Marugu, hiyo ni ABC coach, agribusiness cluster coach. Julia, karibu kiti mbele. Purity Wamuyu, Purity Wamuyu, please tukimbie, tumechelewa sana, tunapaswa kuwa tukikunywa chai saa hii. Purity, is Purity here? Okay, Julia Nyambura, Julia Nyambura, Margaret Ndembi. Hii ni ile VSLA iko pale Tegemeo. It is circulating a million in a year. Karibu. Lea Wanjiku. Kuna viti hapa mbele, hizi viti ni zenu. Tafadhali. Esther? Kila mtu amefika? Okay. Hii panel itakuwa ikidiscuss a topic we want. Tunataka kuelewa ni jinsi gani kina mama wana navigate challenges kwa biashara zao kama kina mama. Edith ameshatueleza already part of the challenges she has faced to be part of the leadership in the cooperative, si ndio? So we are going to hear from them. Na we see, watuambie ni ndio kuna challenges na pia wanazinavigate aje. Yeye Edith aling'ang'ana na hao wazee na akaambia ataleta hiyo maziwa, si ndio? Na she's still in leadership, si ndio? So Esther, karibu sana.
Asante, Lilian. Morning everyone. So for hii session nita prefer kama tunaweza ifanya in a mix of Swahili and English. Ikuwe as natural as possible. Tunataka kuangalia zile changamoto ambazo huwa tunapitia sisi kama wamama na huwa tuna kunavigate. Huwa tunasuluhisha aje kuhakikisha kwamba at the end of it we achieve kile ambacho tulikuwa tunataka kuachieve. Ningependa tuanze na introduction tuweze kujua wewe ni nani, unafanya nini sana sana when it comes to agribusiness, wengine when it comes to leadership positions in terms of agribusiness and anything related to agriculture. Alafu kutoka hapo tutaendelea na discussion and we can start from the far end.
Good morning, everyone. Okay, kwa majina naitwa Margaret Ntembi Ronjo from Tharaka Nithi County, Mukothima Ward, Tegemeo Company. Okay, in the center of the Savings or Loaning Association or the VSLA, I am a leader practicing it in exercise through the groups.
Habari ya asubuhi.
Naitwa Purity Wamoyo, nimetoka Laikipia, sub county ya Laikipia North. Nimetoka Mukogodo East Ward na I'm a leader from a group, and then I'm a committee member ile imeundwa na gavana wetu. Tunafanya kazi, tunawakilisha wakulima mashinani.
Good morning, everyone. Naitwa Julia Nyambura from Laikipia, Laikipia North Sub-County. Mimi ni kiongozi wa kikundi ambacho tunafanya ukulima na sio kikundi ya youth. Msione nikiwa youth, mfikirie ni kikundi ya youth. Pia mimi ni one of the board members wa NGCDF Laikipia North, na bado nilibahatika kuchaguliwa kama committee wa MCDC, hiyo ni committee ya governor ya Mashinani Development Committee kama youth pia. Na bado pia tunafanya ukulima. Mi nafanya ukulima ya poultry, nafanya ukulima ya herbs pia. Asanteni.
Good morning, everyone. Kwa majina naitwa Lea Wanjiku. Nafanya kazi kwa kampuni inaitwa Simply Foods Limited. Tuko Nairobi County, industrial area. We are basically food processors. Tuna process finger millet, the red finger millet. Now we are very happy to be here and to talk to you. Thank you.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Marungu Julia, nikitoka Busia County, Butula Sub County. Mimi ni ABC coach, aggregator, mi pia na agro dealer. Nasaidia wakulima upande wa upanzi wa soya. Tunapanda mbegu na KALRO under 2SCALE ADS Western. Mimi pia nimebahatika kuwa treasurer wa Western Cooperative. Asanteni.
Asanti Julia, ningependa tuanze na wewe. Umetaja kwamba wewe ni aggregator. Najua pia uko na biashara ya Agrovet ambapo hapo ndio wakulima wanakujia mbegu na pia ndio unafanyia biashara yako ya aggregation. Na umetaja pia uko na hiyo leadership position whereby you serve as a coach and you are also a leader in the committee. Ningependa uniambie wewe kama mama umewezaje kufanya hizi biashara zote, kwa sababu ningesema hizi ni opportunities ambazo umeweza kuangalia katika community, ukachukua na ukasema hii gap ambayo iko mimi mwenyewe naweza fanya. Kwa hivyo ilikuwaje ukajipata umeingia katika sana sana aggregation na seed multiplication, na ni changamoto zipi ambazo umeweza kupitia katika hii biashara?
Okay, mimi kama mama, mimi siwezi sema mwenyewe nilianza tu ndio nikafika penye niko pale. Mimi nilianza from point zero. Nilikuwa zero, totally zero. Lakini kupitia kwa 2SCALE ADS, wakati nilipokutana nao, wakanishika mkono, wakanionyesha kuna upanzi wa soya. Mama anaweza panda soya na apate pesa. Mama anaweza enda pale Agrovet na anunue mbegu. Mama pia anaweza jisimamishia yeye mwenyewe bila kuomba pesa kutoka kwa mzee. So ni vile nilikutana na 2SCALE ADS Western, wakanionyesha jinsi naweza pata pesa kupitia kwa kilimo ya upanzi wa soya. So pale mashinani sisi tulikuwa tunaona soya sio mmea ambayo ungeweza saidia mtu, ama soya sio hata chakula, ama soya ni inaweza generate income. Sasa kupitia kwa 2SCALE ADS waliponichukua, wakanipeleka training, tukafunzwa kuhusu kupanda soya, na pale pale pia tukaelekezwa mahali penye tunaweza uza soko. Ile soko mzuri sio soko tu. Kuna soko ile ambayo unaweza peleka na mwishowe upate hasara. Alafu kuna soko ile ambayo unaweza peleka na upate faida. So mi kama mama nilianza hivyo, nikapelekwa training pale, nikakuwa 2SCALE wakanilink na partners kama KALRO wakutupea mbegu, mbegu ambayo ni certified, kwa sababu pale nyumbani sisi tulikuwa tunatumia, unajua sisi tunatoka kwa mpaka ya Busia, so tulikuwa tunatumia ile mbegu ya Uganda kama mbegu, lakini hatukuwa, production ilikuwa very low.
Then 2SCALE ADS wakanilink na KALRO. KALRO pale wakatupea certified seed ambayo production ilikuwa mzuri. Tena wakanilink na our partners kama Real IPM, kwa sababu sisi soya pale ilikuwa kuchukua na kutupa tupa kwa shamba, lakini pale tulikuja tukajifunza kumbe soya pia inafanyiwa inoculation, seed inoculation. So wakanilink na Real IPM, wakuwa wanatupatia Mazao Flourish Crop Plus for seed inoculation. Pale tulipoendelea tukaanza kupata production, 2SCALE ADS wakatuletea partners pia wa kununua hizo soya. So partners kama Soko Fresh, True Trade, Crop Soko, karibu around 10 partners wa kuchukua soya yetu. Then upande wa Multiply Seed, KALRO wakatuletea mbegu, nika recruit farmers, tukakuwa na around 100 farmers. Out of around 100 farmers tukaweza kupata 350 acres ya soya. So pale wakulima walikuwa wanalipwa vizuri, tulikuwa tunalipwa vizuri by the way. So wamama wenzangu na youths pale tulipata tu pesa mzuri, ambapo kila nini kwa 1 kg KALRO walikuwa wanachukua soya yetu na 150, na pale mashinani soya ilikuwa inachukuliwa na 45 kwa kg. So unaona hapo sasa pesa inaendelea kupanda. So tulipofika hiyo stage, wamama wenzangu wakaona hapa kumbe kuna upanzi wa soya una pesa. So nikapata watu wengi, sio wa Busia peke yake, Siaya nilipata wakulima, Bungoma nikapata wakulima, mpaka nikapata pale wakulima Uganda, lakini nikawaambia mimi siwezi fanya kazi na wakulima wa Uganda kwa sababu Uganda, nikisema mnisamee kama Uganda mara mingi hawatumii mbegu ambayo ni certified. Sasa wakulima wa Uganda tukaachana nao. So last year tumeweza kufanya aggregation ya 20 tons ya soya na KALRO. Alafu Soko Fresh tukafanya nao 10 tons. True Trade tukafanya nao 15 tons, na wengine ambao nimesahau tonnage zao zenye tuliweza kuwauzia. So wamama wenzangu walikuwa pale chini, pia mimi nikajaribu kuwaamsha. Kwa hiyo group wengi ni wamama. Youth pia wameona kumbe kazi sio ile ya Nairobi, wanaona kumbe pesa iko shambani. Pia saa hizi tuko na youth wengi ambao wameengage kwa soybean farming, ambapo naona wanaendelea vizuri, ingawaje youth pia hawana mashamba, lakini tuna encourage wazee, mpatie kwa youth hata kama tu ni karobo, at least anaweza fanya nini, hata uza. Akishapata ni pesa ni mingi, utamuongezea kiwango ingine. So mi naona upande wa wamama, wamama wameamka Busia sana sana kupitia kwa hii mradi yetu ya 2SCALE ADS Western.
Asante, asante Julia. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kusema kutokana na Julia, ningekumbuka kuna wakati nilikuwa Western na nikaongea na mkulima mmoja ambaye anafanya seed multiplication. Na nakumbuka aliniambia ndio aanze kupanda mbegu, yeye alikuwa anadhania mbegu ina manufacturiwa kwa lab. Yeye hakuwa anajua wanaweza enda kwa mradi kama huu, like wapewe na KALRO, waende wafanye multiplication, wapate mapato bora. Kwa hivyo saa ingine unaangalia ni opportunities gani ambazo ziko, ambazo we mwenyewe unaweza chukua na uweze kujikimu. Si ndio? Zingine si lazima ikupate kwa nyumba. Unakuwa very proactive kutafuta hizi opportunities unaweza pata wapi. Asanti sana Julia. Ningependa next tuende kwa Purity. Umeweza kutueleza kwamba wewe ni mkulima, unafanya ukulima wewe kibinafsi na pia uko katika kikundi na pia uko na ile leadership position ambayo wewe ni kama voice ya mkulima ikifika ni kuongea na wale ambao wako katika Ministry of Agriculture. Unaweza tuambia hiyo safari na pia changamoto ambazo umeweza kupitia wewe kama mama ambaye una hold a position of leadership na umeweza kunavigate aje?
Asante, asante, nashukuru. Kulingana na vile tumeanza kwa vikundi, tumeingia kwa vikundi na tumesapotiwa sana na tumeshikwa mkono na hii shirika inaitwa Hand in Hand. Wametuonyesha jinsi vile tunaweza jiendeleza kama wakina mama, na sana sana kulingana na mimi kivyangu kama individual, Ile tumefundishwa na tumeonyeshwa jinsi vile tunaweza kuwa tunakuwa na miradi yetu na tunaweza jisaidia nayo. Kama mimi nikiwa mkulima, nikiwa kibinafsi hivi, nafanya na mambo ya kuchunga kuku. Na kutoka kwa group yangu, members wangu kama wakina mama, kuna wengi wamepata challenges. Kama mama kwa group anaenda anasema, na bwanake akiongea, anasema anataka kujengewa kibanda. Lakini huyu bwanake anamwambia, "Huku kwangu hakutafugwa kuku, hakutafugwa kuku." Lakini huyu mama anajitahidi, anasimama tu, ananyenyekea na anaongea na bwanake vizuri, na wanaelezana, na huyo mama anaona ni vizuri, yani bwanake anamsupport na inakuwa sawa. Akimwambia vile mafundisho tumesomeshwa, nao washirika wao tuko na wao, wanaona tu huyo baba anakubali na kila kitu inakuwa sawa kwa hiyo boma. Ile challenge nyingine tumepata, hakuna support kwa baba. Na ilikuwa hapo zamani, lakini kwa group yangu, wamama wote, wale wako kwa group, wamejua kuongea na baba zao, na kila kitu iko sawa huko nyumbani. Alafu kitu kingine naweza kuongelea, kama mimi nasimamia wakulima, wakati wa kuna vile tunakuaga na public participation. Nahimiza tu wakina mama wajitokeze, ile wakati kuna hiyo public participation, kila mtu anasimama na anasema jinsi vile tunaweza kuwa na sauti katika hiyo public participation. Tumefunzwa mengi na Hand in Hand, pamoja wakiwa na ushirikiano mmoja na UN Women na FAO. Tumesaidika sana. Haki tumetoka mbali. Pahali tumetoka tulikuwa na giza. Hatukuwa na sauti. Lakini saa hizi tumeelewa na tunajua tu wakina mama tunaweza kuwa na sauti. Tunasema, tunaendelea kuenda mbele. Kwa lingine, kwa vijiji zetu, kwa kijiji yetu, nilikuwa nimechaguliwa kama MDC wa county, kwa county yetu. Nashirikisha wakulima, sana sana wakina mama, tunashikiliana kukiwa kuna jambo ama kuna kitu inapeana huko, naajibika kwanza. Naambia wamama wote wajitokeze, kila kitu ikiwa inatokelezea, wanakuwa wakiwa kipaumbele, wanakuwa kitu ya kwanza kusimama na wawe wanakuwa soft na hiyo mambo iko. Sana sana naweza ambia, kukiwa na public participation, hiyo hapo ndio unaweza kuwa na maswali yako na hapo unajibiwa. Na si uongo, wamama saa hizi wamejitokelezea. Wakati wa zamani hawakuwa wanajua ati public participation inaweza kuwa inasaidia hao wakina mama, inaweza kuwa inasaidia hata vijiji, na inaweza kuwa inasaidia hata group. Kwa kweli tumetoka mbali, tumetoka kwa giza na tumeona mwangaza. Kuna hii group yangu nawakilisha inaitwa Gituge Hope, tunashukuru sana saa hizi. Juu wakati tulianza hii project, wakati tulipewa mafunzo through our agriculture officer, akatupelekeza huko kwa kupata hata hao wadhamini. Tunashukuru saa hizi juu hatukuwa tunajua ati tunaweza kujisimamisha na hii project ya kufuga kuku, na tukaanza tu polepole, tukaenda tukatafuta incubator kama group, na hiyo incubator ilitusumbua sana, lakini vile tu waliona tunang'ang'ana na tunajitolea, kama vile tu msemo mmoja wa Kiswahili unasema, "Mkono mtupu haulambwi." Sisi tulishikana kama group, tukaanza kusave save, na mwishowe tukapata hiyo incubator, tukaenda tukanunua, lakini ilitusumbua sana, na tukafanya kazi tu, lakini ilikuwa tu chini. Saa hizi tunajivunia na tunafurahi juu tumepata incubator ya 500 eggs, 528 eggs. Tukiweka hiyo mayai kwa hiyo group yetu, najua tutaendelea zaidi. Alafu ile tunapangilia hiyo project yetu ya kuwa na vifaranga na mayai, tunaona tu tukiangua, hiyo vifaranga zikiangua, tutakuwa na opportunity kubwa, na tutakuwa tunauza hiyo vifaranga kutoka kwa kijiji mpaka tunaenda mbali, mbali sana. Kitu kingine naweza ongelelea ni challenges zingine tumekuwa nayo. Wakati saa zingine tunakosa pesa, yani tunakosa pesa ya kufanya mambo, lakini sasa kuna vile SACCO zinakuja kwetu, tunaongea na wao,
Na saa hizi hatuna stress ya kupata pesa. Tunaenda tunakopa, zile tu tunakopa, tunafanya savings kwa group, tunaenda tunachukua kama ikiwa loan. Na tukiirudisha, tunakuwa na pesa ingine ya kando.
Wanafanya biashara nayo ni yao, kwa sababu ni kitu ambayo walianzisha wakijua hii ni ambayo tuna own sisi kama wamama. Na pia kuna hiyo aspect ya public participation. Tuko 2024. Saa hizi hadi serikali imehakikisha kwamba iko na hizo mashinani development committee. Sio ati wanaenda wanaketi kwa boardroom, wana make decision bila kukuja kwetu sisi hapa mashinani wasikie changamoto ni gani, mnaona suluhisho tunaweza suluhisha aje. See, that's a good thing. Si ile miaka ya kitambo ati walikuwa wanaenda wao ndio wanafikiria challenges zinaweza kuwa gani ambayo wakulima wanapitia. Saa hii ni wakulima wenyewe waseme, hii ndio changamoto ambayo tunapitia, na pengine hii suluhisho ikiletwa, tutaweza kuendelea mbele. Na in follow up on that, ningependa pia tuongee na Julia. We have two Julias. So Julia is a youth, she's also a leader. Ningependa utuambie, wewe kama mwana youth, una lead kikundi ambayo iko na a mix of men and women, young and old, unaweza kunavigate aje ili uonekane wewe you are in that leadership position na hakuna any opposition? Juu najua kuna changamoto mingi sana ambazo mtu hupitia before you get into that leadership position. And also, in addition to that, unafanya agribusiness. How are you able to mix, like, to merge the two or even to balance between the two, na unahakikisha kwamba kila kitu inaenda sawa?
Thank you so much. Mimi kama kiongozi, for the first time tulipoform hiyo kikundi yetu, waliweza kuniappoint mimi kama leader, and the reason yenye ilifanya wanichoose kama leader ni juu ilikuwa kikundi, like, naweza sema ni akina mama yangu na akina baba yangu. So walisema, "Huyu ndiye atajua kuandika," and from there wakauliza nani atakuwa chairperson, they were like, "Huyu tu mwenye anatuandikia." And then wakaanza kusema, "Acha hata tuanze kuonja uongozi wa kijana, tuone vile itakuwa." So that was, okay, that to me was a challenge because sijawahi kuwa mahali naongoza, and I was like, "Guy, sasa hapa nitafanya aje?" So ilikuwa ni ile kujituma, and surely for now it's like it's 3 years from that time, na I can say I'm proud for my leadership kwa hiyo kikundi juu nimeweza ku reach out na nika find that kuna mambo mengi sana yenye huwa inafanyika within the community na pia kwa serikali. Iliniuma sana the last public participation yenye tulifanya ambayo niliweza personally I lobbied mpaka ikafanyika kwa kijiji yetu, juu huwa inafanyikia kwa vijiji zenye ziko far na sisi na hatuwezi access. By that meeting, the community waliweza kutokea, wakajitokeza na walijitokeza like 80%. From the 80% waliulizwa nani ameshawahi attend public participation tena hapa. Mzee mmoja tu ndiye aliinua mkono. So the rest hawajakuwa wakijua nini inaendelea, huwa inaendelea. Like, when you don't attend the public participation, it's like you are out of the government. Wewe hujui nini inafanyika, utaishi tu kulaumu serikali ukisema hawajaifanya, hawajaifanya. So the point was, tulikuwa kwanza tuwa explainie, tuwaambie public participation ni nini kwanza, waweze kuelewa, juu wanajua tu meetings zenye huwa zinafanyika hapo maybe ni chief baraza, ama zile saa zingine tunaitiwa chakula, they were like, "Tunapewa chakula ama?" So waliweza kuelewa, wakachangia mambo mingi sana, and from that point tumekuwa, from the projects zenye tuli raise na zingine zikakuwa captured kwa County Integrated Development Plan na zingine kwa ADP pia tumekuwa tukiweza kuzifuatilia. From saizi tunaweza jivunia tukisema ya kwamba Laikipia County tuko recognized na tunafanyiwa kazi. Pia hizo community projects zikikuja kwetu, community wanaweza kuwa involved. And from that, ni ile that time walinichoose kama kiongozi, I got an opportunity to attend a public finance management training ambayo iliniwezesha kujua what is Hii PFM cycle ni nini? Na mi wakati niliweza kuelewa from that training, nilienda nikawaita pamoja wote, not once, not twice, nimeenda mara kadhaa na kutana na vikundi kadhaa, nawaelezea kuna kuanga na vitu kama hizi zinafanyika hivi wakati fulani, hawajui na hawajui pia ikikuja ni nini inafaa kuhappen that time. That's how, hivyo ndivyo tumeweza kuleta maendeleo kwa kijiji saa hizi. Saa hizi, in fact, saa hizi watu wanasema mi nafanya kwa county, but actually mimi sijapewa kazi na county. Juu wanajua kila kitu ikifanyika kwa county, saa hizi kuna hiyo inclusion. Najivunia pia. Then kuna upande wa agribusiness. Tumekuwa na project ambayo tumekuwa tukifanya na UN. Hii project pia nilikuwa nafanya ukulima, but actually the root cause yenye inatuchallenge sisi kama youth kwa ukulima ni hiyo ownership na maybe access ya land. Unapata